Mtazamaji wa Nyanza TV na msikilizaji wa Nyanza FM, tuko hapa Mwakibuga wilaya Bariadi mkoani Simiyu. Kubwa la kuja hapa basi leo ni kuna misa takatifu ambapo mkurugenzi wa Reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa ameweza kufanya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea marehemu baba yake mzazi Daudi Kungu Kadogosa. Lakini pia misa hii basi ikiwa imeambatana na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kufanya misa kwa ajili ya kufunga mwaka, sababu tunajua tuko mwisho wa mwaka. Katika misa hii kuna watu wengi sana wako hapa, ikiwa ni wakazi, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa kwa ajili ya kuungana naye mkurugenzi wa Reli Tanzania Masanja Kadogosa, lakini pia viongozi mbalimbali wa kada mbalimbali wakiwepo hapa, nao pia wamekuja kwa ajili ya kuungana na ndugu Masanja Kadogosa katika misa hii takatifu ya kumwombea marehemu baba yake Daudi Kungu Kadogosa, lakini pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyanza FM na Nyanza TV tuko hapa, kikubwa ni kukuonesha tu matukio mbalimbali yaliyoko hapa, na pia kuna watu wengi ambao wamefika katika kushiriki pamoja katika misa hii ambayo pia itaambatana na chakula cha pamoja. Ungana nami hapa Daudi Mwana Masunga, nitakuwa na wewe hapa mpaka mwisho wa tukio hili. Hii ni Nyanza TV Tanzania na Nyanza FM, chaguo langu, chaguo lako, chaguo letu sote. Mtazamaji wa Nyanza TV na msikilizaji wa Nyanza FM, kama nilivyokujuza hapo mwanzo, leo tumekuja hapa, kikubwa ni kushiriki misa hii takatifu ambapo mkurugenzi wa Reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa ameweza kuifanya misa hii kwa ajili ya kumwombea baba yake mzazi ambaye ni marehemu Daudi Kungu Kadogosa. Lakini pia misa hii imeambatana basi na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na kufanya misa kwa ajili ya kufunga mwaka. Niko hapa na mmoja wa wananchi ambao wameshiriki katika misa hii hapa kijijini Mwakibuga wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Tazungumza naye aweze kunijuza kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nyanda Nkamba.
Nyanda Nkamba, tuzungumzie tukio hili ambalo linaendelea hapa, sababu nawe pia umeweza kushiriki katika misa hii takatifu.
Tumefika hapa kwenye misa hii takatifu kwa ajili ya misa kumwombea baba yake na Masanja Kungu Kadogosa. Najua tumekusanyika wengi sana na watu wengi wametoka mikoa mbalimbali kuja kwenye hili tukio pamoja na kumuombea mama yetu Samia Hassan Suluhu ili kwa utendaji wake kazi mzuri na kwa ajili ya kufunga mwaka.
Na kwa upande wako unaufungaje mwaka sasa, kama tumeona hivi inafanyika misa takatifu, wewe binafsi unaufunga vipi mwaka na kuanza mwaka mpya?
Navyofunga mwaka na sisi tumekuwa ni miongoni wa kuja mwaka wetu kupokea na kuaga mwaka kwenye hili tukio waga tunafanyaga, ndo na sisi watu tunafanyaga hivyo, watu washiriki hapa. Sababu hiyo tunakuja kuaga mwaka na kukaribisha mwaka 2024.
Asante sana mtazamaji wa Nyanza TV na msikilizaji wa Nyanza FM. Nilikuwa na mmoja wa washiriki, mmoja wa wananchi ambaye ameshiriki katika misa takatifu ya kumwombea marehemu baba mzazi wa mkurugenzi wa Reli Tanzania Masanja Kadogosa ambaye ni marehemu Daudi Kungu Kadogosa, lakini pia kumwombea rais basi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mmoja wa washiriki ama wananchi katika kijiji hiki cha Mwakibuga ambaye ameshiriki misa hii takatifu, kaweza kuzungumza mengi, lakini kubwa ni kuweza kufunga mwaka salama kabisa. Hapa studio Mwana Masunga ndio langu jina. Hii ni Nyanza TV Tanzania na Nyanza FM, chaguo langu, chaguo lako, chaguo letu sote.
Nimechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa tuna mkutano na mwenye nchi kumweleza yale ambayo sisi alitutaka na ametutuma tuyafanye, na mimi nilipata nafasi ya kumweleza fedha ambazo ametuletea nyingi katika mkoa wetu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wanafamilia, mmefanya jambo kubwa. Kakaangu Kadogosa, Mungu akubariki sana, pamoja na Mrs. Kadogosa. Kama alivyosema Engineer Hersi, zawadi kubwa kwa mzazi ambaye ametangulia ni kumwombea dua. Na nyie na hapa tulichokifanya tumeomba dua ili mzee wetu Mzee Daudi Kadogosa Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema peponi. Ni jambo la heri, lakini pia ni jambo la kuigwa kwetu sisi wengine ambao tumepoteza wazazi wetu. Tuige mfano mzuri wa kakaangu Kadogosa ili na sisi tuwe tunatenga muda wa kuwaombea wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Nimefurahishwa sana na maudhui matatu ya hafla hii. Hafla ya kwanza ilisema ni kumwombea baba yetu Mzee Daudi Kadogosa.
Na viongozi wangu wa dini wamefanya hivyo, lakini yale maombi tusiwe tunayafanya tu leo, basi na sisi kila siku tuendelee kuwaombea wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Kiwe kitu ambacho ni endelevu. Kaka yetu Kadogosa amekuja kutukumbusha tu sisi wengine ambao na mimi pia mama yangu ametangulia mbele ya haki. Nafurahi kuona kaka yangu umefanya jambo kubwa na umenikumbusha na mimi niende Mtwara kabla sikukuu hazijaisha nikafanye dua kubwa kama hii ambayo pia itamsaidia marehemu mama yangu. Lakini jambo la pili ambalo pia nimefurahishwa nalo sana, ukimtaja Mama Samia umetaja moyo wangu. Katika mkoa wetu hakuna mtu asiyojua Mama Samia katika miaka yake miwili ametuletea zaidi ya trilioni 1.2 kwa ajili ya miradi mingapi ya maendeleo. Lakini nyewe watu wa Mwakibuga, Mheshimiwa Rais amewaletea, na leo nimemwambia ameleta fedha zaidi ya milioni 580 kujenga shule mpya ya sekondari ambayo watoto wenu tayari tumewapangia pale. Hakuna kata hata moja katika mkoa wangu haijaona wala imekosa fedha ya Mheshimiwa Rais. Niwaambie vijiji vyote 470 vina umeme. Na Mheshimiwa Rais juzi ametuletea zaidi ya bilioni 2.4 kulipa fidia ili tuweze kujenga kipozea umeme. Yale matatizo ya kukatika umeme sasa Simiyu yanaenda kuwa historia. Nani kama Mama Samia? Lakini Mama Samia ametuletea zaidi ya bilioni 450 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa maji. Ni miongoni mwa miradi mikubwa mitatu tangia nchi hii imeanza. Mama Samia ametuletea bilioni 450. Tunaleta maji kutoka Ziwa Victoria, Busega, itapeleka tena katika vijiji vyote vya wilaya ya Bariadi ikiwemo hapa katika kijiji cha Mwakibuga. Lakini na pia tutapeleka Itilima kwa awamu ya kwanza. Mheshimiwa Rais amesema awamu ya pili pia inatakiwa iunganike, tupeleke Meatu na Maswa. Nani kama Mama Samia jamani? Mama amefanya mambo mengi. Kwa hiyo kwa hayo pia ametujengea madarasa, ametuletea fedha kwa ajili ya madarasa ambayo leo mimi nimemwambia zaidi ya bilioni 36. Shule za msingi na sekondari mpya zaidi ya 30 katika mkoa wetu. Kwa hiyo jamani, hayo yanatosha sana kumwombea Mheshimiwa Rais. Kila mmoja wetu amwombee Mheshimiwa Rais, ampe maisha mema, ampe maisha marefu, ili ndoto yake ya kuifanya Tanzania yenye neema na Simiyu yenye neema iendelee kuonekana. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo tu.
Ni kijana mwema aliyoachwa na akamwombea mzee wake. Na hiki ambacho kinafanywa na familia ya mzee Kadogosa kinaashiria ya kwamba familia iliyobaki ni familia ya watu wema. Na familia hii leo imeweza kufanya hafla kubwa kama hii si kwa kitu chochote kingine bali ni kumwombea mzee wao alitangulia mbele ya haki. Mimi nikupongeze sana wewe pamoja na familia nzima, na niwaombee Mungu bado aendelee kuwawezesha katika neema hizi, muendelee kuwakumbuka wazee waliotangulia mbele ya haki. Lakini mwisho, nimefurahi pia kumwona kakaangu mkuu wetu wa mkoa hapa Simiyu, mwananchi mwenzetu, mwananchi kindakindaki. Simiyu iko salama na inaongozwa na kijana mwadilifu kabisa, mwananchi mwenzetu. Wananchi oye! Wananchi oye! Namuona pia kakaangu Chegeni pale. Wananchi oye! Leo ametambulishwa kama kiongozi wa Yanga, na inawezekana wako watu wanaficha hisia zao kwenye nafsi. Inawezekana Chegeni ni kakaangu mwananchi kabisa, isipokuwa ameenda tu upande wa pili kwa sababu ya mambo mengine. Lakini naheshimu sana Simba oye! Hongereni sana, mmeifanya nchi yetu inakuwa sasa hivi kwenye football. Maendeleo ya mpira katika nchi yetu hayawezi kuwepo ikiwa hakuna Simba na Yanga. Simba oye! Wananchi! Asante sana, na niseme tena nakushukuru sana kakaangu Kadogosa, na nikuombee Mungu wewe na familia yako.
Mungu aendelee kuwalinda na sisi tutaendelea kuungana katika kuongeza maendeleo katika nchi yetu. Asanteni sana na kila la heri.
Kwa sababu yeyote afanyayo jambo jema ni budi aungwe mkono. Faraja ya mwanasiasa ni kuona kwamba watu wanakuunga mkono. Watanzania tuondoe tofauti zetu za kisiasa. Sasa ni wakati wa kusimamia maendeleo. Tuunge mkono jitihada za serikali zinazofanyika sasa hivi katika nyanja zote za kimaendeleo. Lakini pili, Mheshimiwa Rais amejipambanua. Rais mwenye upendo, mwenye hekima, lakini mnaona kila mahali anapokwenda ameiunganisha taifa letu na mataifa mengine ya nje. Unaona sasa Tanzania milango imefunguka ndani na nje. Sasa hii ni fursa kwa Watanzania kutumia nafasi hii ili kuweza kuboresha yale ambayo tunahitaji kuyaboresha na kuyaanzisha. Tanzania ina rasilimali nyingi sana za kiuchumi, lakini Tanzania inahitaji uongozi ulio bora na sahihi. Mama ametufuta jasho kwenye hilo. Mama ametupangusa uso kwenye hilo. Tunaona kwamba awamu ya sita ya serikali inafanya mambo makubwa sana. Tumpongeze mama na tumpe kila aina ya msaada, tumpe kila aina ya uwezesho wetu wa Tanzania, na hata kumwambia mama hongera, mama hongera, mama hongera. Lakini kingine, leo tumekutana na jamii vile vile hapa hivi. Familia ya ndugu yetu Daudi Kungu Kadogosa, wao wanaadhimisha tukio la kifamilia kwamba leo ni siku ya kukumbukizi ya kifo cha baba yao wa familia. Wote mnafahamu, mzazi yeyote yule atakumbukwa tu kama ameacha watoto walio bora huku. Na hii ni wase wa Tanzania wenzangu, ogopa sana na epuka sana mzazi asikuzike, mzike mzazi ili kusudi uweze kuonyesha mapenzi kwake na uweze kutoa fadhila kwake. Yeye hapo alipo alifanya kazi yake akamaliza, ni jukumu la watoto sasa kuendelea kuombea na kumwombea marehemu huyu, na hata Mwenyezi Mungu aweze kusamehe dhambi zake, na kwamba familia iendelee kuwa katika umoja huu. Tukio hili ni tukio jema na ni zuri, na naomba Watanzania wote wenye nafasi tuendelee kufanya mambo kama haya. Tukumbuke wazazi, tukumbuke majumbani tumetoka wapi. Fika mahali tunasahau tumetoka wapi kwa sababu ya nafasi zetu tulizonazo katika maisha, na kwamba maisha ni mzunguko, kumbuka umetoka wapi. Kwa kumalizia, wanahabari nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri sana.
Okay. Ya, leo kwa familia yetu ni tukio, tumepata tukio moja la neema sana katika maisha yetu. Tumekuwa na tukio kubwa kama mlivyoona, watu wamejitokeza wengi sana. Tunakadiria zaidi ya watu 5,000, 6,000 na pengine. Lakini cha muhimu ni kwamba ni tukio ambalo tulikuwa tunalifanya, tulikuwa na misa ya kuliombea, kwanza kuliombea taifa, lakini kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyojua anafanya kazi nyingi kubwa na ngumu, wanahitaji maombi yetu kwa wananchi kwa pamoja kumwombea. Lakini vile vile kuna tukio la kumwombea mzee wetu Mzee Daudi Kungu Kadogosa ambaye mimi ni baba yangu mimi. Ameshatangulia mbele za haki kama kwa mwaka 2018. Kwa tangia kwa wakati huo tumekuwa tukifanya matukio, sio tukio la kwanza leo. Inawezekana wengine labda la mwaka jana mlikuwepo. Ya, lakini ni neema. Lakini vile vile ni mwisho wa mwaka. Unajua unapokutana na watu kama hivi mnafurahia pamoja. Kuna wengine hatujawahi kuonana karibu mwaka mzima umepita, leo mnaonana hivi. Ya, kwa hiyo tulikuwa na tukio la neema sana kwetu sisi wanafamilia. Sasa nikaribishe maswali. Ya. Hapana, tuulize yatofanyika sasa, itachukua uzuri lingine sasa.
Watanzania wana wajibu gani hasa kufanya matukio kama haya pia kuhusu kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya?
Ya, unajua swala la maombi ni swala la imani. Kila mmoja na imani yake. Lakini mimi binafsi lakini na familia yetu kwa ujumla tunaamini katika kumtanguliza Mungu. Na ndio maana hapa katika mwaliko wetu umeona kulikuwa na shehe mkuu alikuwepo hapa, kulikuwepo na watu wa madhehebu mbalimbali KKKT, Tanzania Assemblies of God, Kopo na mimi ni Mkatoliki, kwa maana kuona na Wakatoliki kwa wengi ndio wameongoza misa. Lakini lengo kubwa hasa ni kukutanisha watu wote wa imani tofauti, tuweze kuliombea taifa letu. Kwa sababu taifa letu pamoja. Rais ni wa kwetu. Rais ni taasisi. Wakati mwingine unaweza kufikiri Mama Samia tu, rais ni taasisi ya nchi ambayo Mama Samia kwa wakati huu ameikalia. Kwa tunamuombea kuwa na nguvu za kuweza kutumikia taifa lote hili, kuweza watu wake kujua wanavyoendelea, kuwa na nguvu ile ya kuamka asubuhi na nguvu ya kutaka kujua kinachotokea Mara, kinachotokea wapi, kinachotokea kwenye standard gauge, kinachotokea kwenye bwawa la Nyerere. Inahitaji nguvu kubwa sana. Najua hivyo kwa sababu mimi ni kiongozi kwenye taasisi kadogo tu. Kama kananitoa jasho sasa ile nchi inakuwaje? Yeah. Kwa hiyo umeulizwa wa Tanzania. Hii ni nchi yetu, hatuna nchi mbadala. Kama muda unakuruhusu, nafikiri ni jambo jema sana kuliombea taifa na kumwombea rais wa nchi. So unaweza kuwa wazazi wako pengine wote wapo, lakini angalau kama wazazi wako wako wote, basi liombee taifa. Muombee rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes. Okay, sasa mimi ni mtu wa reli. Ni mtu wa reli, lakini kwa bahati nzuri ni mkazi wa mkoa huu. Na ukizungumza mkoa wa Simiyu utakuwa mtu wa ajabu sana kama utazungumza jina la Kadogosa. Sasa natokea mkoa huu. Na ni mteule wa rais. Si ndio hivyo? Yeah, kwa hiyo ni mkazi wa mkoa huu. Obviously nakuwa niko very interested mambo mengi yanapotokea hapa. Nakuwa interested na mambo mengi sana. Kwa mfano nafikiri kuna Waislamu hapa. Kuna Muislamu hapa au kuna Waislamu? Tulikuwa tuna msikiti mzuri kwamba rais akija leo hii anaweza kasali wapi? Tulikuwa tuna, si ndio? Lakini tumefanya fanya, tumejiungaunga huko nini, tukatafuta watu wakatengeneza. Kwa sababu ni mkoa wetu. Hawezi akaja mkuu wa nchi hapa akakosa mahala pa kwenda kuswali. Tumetengeneza, nafikiri msikiti wetu tumetengeneza vizuri sana. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba niko interested na maendeleo ya mkoa huu. Yaani kabisa kutoka rohoni mwangu. Hata tunapofanya tunafanya ujenzi hapa, kuna vitu vingi sana tunafanya, sema hatutangazi tu. Tunafanya kwenye wilaya au sehemu tunakopita. Kwa hiyo mapesa yanayoletwa na rais, mimi nafurahi. Cha msingi tuyatumie inavyotakiwa. Kwa sababu kuletwa pesa ni jambo lingine, matumizi ya zile pesa ni jambo lingine. Kwa sababu unajua wakati mwingine tunafikiri kwamba yakiwepo mabilioni labda 50 basi majengo yataonekana. Kuna mahala ambapo bilioni 50 zimekwenda zikaisha na majengo hayaonekani, si ndivyo? Kwa hiyo pesa zitumiwe na interest ya kuona pesa. Bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza vizuri sana kwamba leo alikuwa anakuwa accountable, yani anamuelezea mkuu wa nchi pesa zilizokuja zimefanya nini, kitu gani na vimefikia wapi. Jambo zuri sana hilo, kwamba mapesa yanayokuja yatakuwa na maana tu iwapo tu, kama kuna shule inatakiwa ijengwe, ijengwe shule. Kama kuna zahanati inataka kujengwa, ijengwe zahanati. Kama kuna watu wapendi kituo cha polisi, lakini tulikuwa tuna kituo cha polisi, lakini kile na bahati nzuri tujichanga changa tukajenga kituo cha polisi cha mkoa. Tulikuwa tuna kituo cha polisi cha mkoa tumejenga, na mimi nimeshiriki sana tu ujenzi wa hiyo miundombinu ya kiulinzi. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi na nini na interest kubwa sana na mkoa wa Simiyu, na sioni aibu kusema hivyo kwa sababu ni mkazi wa mkoa huu. Yes.
Sawa, unaona rais ametoa fedha nyingi sana kutengeneza miradi.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya Watanzania wamekuwa wakitumia hiyo miradi vibaya kwa kuweza kuchukua vifaa ambavyo vinatekeleza mradi, hususan kwenye ujenzi wa reli ya kisasa. Pengine yako ni ipi kwa hawa watu ambao wamekuwa wakihujumu miradi ya rais ambao alikuwa ametoa pesa nyingi?
Ya, sasa unajua katika nchi au katika jamii watu waovu wapo tu. Cha msingi ni kwamba mnafanya nini kuwadhibiti. Ninavyojua ni kwa mfano kama nafikiri bahati nzuri RPC labda kuzungumza mambo mengi sana. Lakini RPC anafanya kazi kubwa sana. Na bahati nzuri najua mkoa wa Simiyu kwa sababu nimeshiriki kujenga ujenzi wa vituo vyao vile vya nini cha mkoa.
Lakini vile tunashirikiana kwa karibu sana. Reli ni mkoa wa kikanda. Yaani mimi nina mkuu wa polisi na polisi zaidi ya 400 na kitu, yani katika mkoa wa reli. Kwa hiyo mambo ya ulinzi kidogo na mimi nimo kule. Na makamanda wangu wanashirikiana sana. Aidha ukienda kuna kamanda wa Mwanza, sijui wa Tabora, lakini tuna vituo kote kule. Ukienda Shinyanga tuna vituo. Wanashirikiana kwa karibu sana na makamanda katika level ya mikoa kuhakikisha kwamba wizi huu unaoendelea usiwe ni tatizo kubwa. Lakini wezi wataendelea kuwepo tu. Cha msingi ni kwamba tunawadhibiti vipi. Yes. Asanteni.